Tunaona juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kujenga rasilimali nchini ili ziweze kuchangia katika uchumi, ukuaji wa uchumi wa taifa na kuleta maendeleo endelevu. Anahangaika na sekta ya maji, anahangaika na sekta ya elimu, anahangaika na sekta ya madini, anahangaika na sekta ya afya, anahangaika na sekta ya kilimo, anahangaika na sekta ya miundombinu. Wajibu wetu sisi ni kumsaidia kuhangaika na sekta ya rasilimali watu ili hizo rasilimali nyingine ziweze kufanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo jukumu hili ni la msingi sana. Kama taifa linafika uchumi wa kati ni kwa sababu sisi tumesimamia vizuri rasilimali watu nchini. Kama hayo mengine yote yatafanyika vizuri ni kwa sababu sisi tumetekeleza wajibu wetu vizuri. Leo tumekutana hapa katika shughuli ya ofisi, inatuweka pamoja kama familia. Ninawaomba tutumie siku hii kujenga umoja, mshikamano miongoni mwetu ndani ya ofisi yetu. Ninawaomba sana tupendane, tuishi kama ndugu. Mafanikio ya mmoja wetu ni mafanikio yetu sisi wote. Kuanguka kwa mmoja wetu itakuwa ni kuanguka kwa ofisi nzima. Tuna kila sababu ya kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa uzalendo, lakini tusisahau misingi ya kisheria, ya kisera, ya kikanuni, ya miongozo katika utumishi wa umma. Tunatakiwa sisi tuwe ni kioo katika kila jambo ambalo linatakiwa litekelezwe ndani ya utumishi wa umma. Sisi ni wajibu wetu kuwa mfano, kuonyesha njia kwa watumishi wa umma wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Huenda nyinyi hamjioni ama hamuoni lile ambalo mnalifanya, lakini mmebeba maisha ya watumishi wa umma. Na kwa kweli kwa muda wangu mimi katika ofisi hii sijaona mkiwaangusha watumishi wa umma. Leo ni Utumishi Gala Day, ni siku ya kuburudika pamoja, lakini tusisahau kwamba hii sasa ituongezee nguvu kuweza kufanya kazi katika mwaka huu 2022, kufanya kazi kwa bidii zaidi na kasi zaidi ili kazi ziweze kuendelea.
Nawashukuru pia watumishi wote kwa kazi nzuri mlioifanya katika mwaka uliopita, na naomba katika mwaka huu pia tuendelee kuchapa kazi na kazi na kazi.
Kazi iendelee.